Yes of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na mchungaji. Mchungaji ana tabasamu nzuri sana. Sio anatabasamu linatokana nini mchungaji, kwema?
Kwema. Tupo ndugu yangu.
Naona una tabasamu hivi tu.
Tabasamu yangu ni ikifika wakati wa uchaguzi nigombea mwenyekiti ndio watu wananishauri hivi. Nikamwambia kipindi hiki tuna focus na mambo ya ubingwa. Kwa hiyo mambo ya mwenyekiti ngoja nisubirie ikishafika kipindi sahihi, lakini wananisumbua sana. Watu nje.
Mwenyekiti wa nini labda mtu angetaka kujua?
Kugombea mwenyekiti wa Simba.
Kuchukua nafasi ya Murtaza Ali.
Wakasema kwamba Mangungu kama hata namwambia kama Mangungu atagombea sitagombea. Kama Mangungu kama atagombea sitagombea. Ila kama hatagombea nitagombea mwenyekiti wa Simba na nitakuwa mwenyekiti wa Simba. Na watu hataamini.
Na watu
hawataamini. Naamini nimwambia watu nitawaonyesha upande wangu wa pili ambao nimeact kama hivi na watu wameingia kwenye mfumo. Sasa nitawaonyesha upande wangu kwamba mchungaji ni mtu wa design gani. So shida hela tu, kwa sababu watu wanasema una hela. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba shida si range, wanataka waone range, wanataka waone nini. Sasa nataka niwaonyeshe upande wangu wa pili. Ndio kitu ambacho nakisubiria. Lakini kama atagombea Mangungu siwezi kugombea.
Mangungu, Kwa nini?
Siwezi kushindana na mzee wangu. Siwezi kushindana. Ila kama atatoka atagombea, mimi nitagombea mwenyekiti wa Simba rasmi na nitakuwa mwenyekiti wa Simba. Na watu hawataamini kuwa mwenyekiti wa Simba. Yeah.
Bwana mchungaji, tuzungumze issue ya basi lenu Irizar ambalo limekuwa gumzo mtandaoni, kila mmoja anazungumza lake, pengine limechoka, used, kila mtu anazungumza. Kwanza umepokeaje taarifa? Lakini pia Jayrutty ahadi yake ya pili ameitimiza, ameleta Innocent Liomba, sasa amekudondosheni Irizar, kilichobaki ni uwanja na facility nyingine. Umepokeaje ujio wa Irizar?
Kwanza Jayrutty sasa hivi ndio kijana ambaye anatishia Afrika Mashariki. Kwa sababu matukio ambayo anafanya, matukio ambayo hakuna mtu ambaye kufanya. Kumbuka hili basi ni mabasi ambayo yanatumika asilimia kubwa Ulaya. Umeona? Ulaya ukipata gari hata kama ni used ukaileta hapa kwetu si ni mpya. Kwa hiyo Ally Kamwe namshukuru sana kwa kutupigia promo. Katusaidia kutupigia promo ile gari, hata watu ambao walijui wameweza kulijua kwa kupitia promo yake. Sio hilo tu, hata jezi amekutupigia promo Simba wakauza jezi sana kwa ajili ya Ally Kamwe. Kwa hiyo Ally Kamwe tunamshukuru sana watu wa Simba kwa kazi ambayo anaifanya kutupigia promo mambo yetu. Hata jana nataka kuzungumza masuala ya wachezaji kutokulipwa. Kule ni kukumbusha majukumu. Kwa hiyo matukio ambayo anafanya Ally Kamwe nampenda sana Ally Kamwe. Anafanya kazi nzuri sana ya kutusaidia wana Simba. Yeah.
Unazungumzaje ujio sawa Irizar?
Irizar imekuja kipindi ambacho ni sahihi. Matukio kama haya kwa Jayrutty, vitu ambavyo anavyovifanya, anafanya vitu ambavyo hatujawahi kuvitegemea wala kuviona. Jayrutty jinsi alivyokuja Simba, alikuja kama mtu wa kawaida. Ila sasa hivi anaonyesha makocha yake. Kwa sababu kuleta ile gari ile ni bilioni 1.5. Umeona? Na lingine naona sio liko njiani, sio lishafika, la pili itakuwa ni bilioni 3 ambazo amepewa na ushuru inaweza kufika bilioni 4. Kwa hiyo ni jinsi gani anaonyesha kwamba ndani ya mwaka mmoja ametoa karibu bilioni 12. Wachezaji kanunuliwa magari kama unakumbuka, kamleta mchezaji ambaye ni ghali, kamleta. Kwa hiyo mkataba wake ndani ya mwaka mmoja ameutekeleza kwa asilimia 100. Na hivi vitu hatujai kuviona. Ni vitu ambavyo Jayrutty anafanya tofauti kabisa na watu ambao tumekuona siku za nyuma. Kwa hiyo Jayrutty kwa hali anavyokuendea anatishia amani.
Kwa viongozi wa Simba walikuwa wako sahihi kumtafuta Jayrutty.
Viongozi wa Simba walikuwa makini na kumsahihi mtu ambaye alikuwa sahihi. Kumbe tumetegemea kwamba kumleta mwekezaji kutoka nje anaweza kuwa sahihi. Kumbe mwekezaji wa ndani anaweza kufanya mambo makubwa kama hayo unayoyaona leo ambayo Jayrutty anafanya. Kitu ambacho Jayrutty amefanya ni mfano kwa ndani ya mwaka mmoja. Kafanya jambo kubwa sana na analeta hiyo Irizar nyingine. Sasa sijajua Simba anachukua ubingwa sio hali itakuwa vipi. Nisikufiche bwana nani. Mimi jana nimeenda pale yadi. Nimemwomba yule jamaa pale, nikamwambia naomba nipande nilione. Akamwambia hairuhusiwi. Akapigwa simu ambaye anasimamia pale, nikaingia mle ndani. Ile kama unavyoona ndege.
Irizar.
Naingia tu pale mapicha pacha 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 pacha. Nini kumbe ina sense kwamba kuna mtu kaingia. Ukikaa kwenye kiti na kwambia kuna mgeni kakaa. Mimi sijawahi kuona vile vitu, nimetegemea basi yetu ya kawaida. Kwa hiyo tukio ambalo amefanya huyu bwana ni tukio ambalo linavutia hasa kuendelea kuwepo ndani ya Simba. Tumjengee kamnara hata kadogo tu. Jayrutty haina jinsi.
Sawa, mchungaji, mnafurahia basi na kila kitu. Lakini benchi la ufundi wachezaji wanadai mishahara.
Ili ni kukumbushana majukumu. Swala ili hata Ulaya lipo. Hili linatokea. Ni jambo zuri kukumbushana majukumu kwamba hawajalipwa. Ni vitu vya kawaida sana. Lakini Jayrutty kwa jinsi ambavyo anavifanyia vitu ndani ya Simba. Vitu gani mfano? Kwa sababu hapa nataka niruke mbele tena kutuletea Mayele. Sasa Mayele naye anakuja Simba.
Fiston Mayele.
Ujio wa Mayele, ujio wa Mayele hata kwa Disolo utacheka.
Simu
Hata kama unamwambia itakuja basi ndio Liza sijui, lazima ungecheka. Sasa Mayele unashangaa nini? Sasa mtu kajipinda kutoa bilioni 6 kumleta Mayele, wewe unashangaa kitu gani? Kwa hiyo pale mbele tutakuwa na mtu ambaye ni muhimu sana.
Kwa Mayele anakuja Simba.
Striker ndo Simba anategemewa sasa hivi. Huku anatoka Ura, huku anatoka Libase, anasema Chama anashuka chini, yeye ndio Simba anakutajia mpya. Mwaka huu ni mwaka wa raha ndani ya Simba. Na Yanga nawaomba wasio kajichanganya. Simba tukachukua ubingwa. Watakosa raha mji huu. Mimi nakwambia.
Yanga.
Labda Simba tukose ubingwa.
Yanga.
Tukichukua ubingwa Yanga sijui ataishi wapi. Na haya mabasi yetu mji huu utakoma huu.
Kwa Yanga wapi hapo?
Nasema hivi, Yanga muombe tukose ubingwa. Tukichukua ubingwa mtafute sehemu ya kuishi. Mtapata wakati mgumu sana. Kwanza mabasi yetu mawili lazima tukayapaki pale Jangwani pale. Na tutaomba kibali cha kusherehekea wiki nzima. Maana tuna muda mrefu hatujachukua ubingwa ligi kuu.
Kwa hiyo hicho kibali maalum hiko.
Cha kuomba serikali bwana, hatufanyi kazi wiki nzima, tufanye kazi ya kusherehekea ushindi wa Simba. Yanga waombe, mimi narudia tena, waombe Simba asichukue ubingwa. Kama Simba atachukua ubingwa watapata wakati mgumu sana kwenye mji huu. Yeah.
Sawa bwana, hapo hapo tulizungumza issue ya uwanja. Naona watu wanasema bwana, mbona mchungaji anang'ang'ania jambo la uwanja wakati wao uwanja wao mbona hawana? Mnang'ang'ania uwanja wetu wakati uwanja tajiri kasema miezi 12. Miezi 18, mpaka na 24.
Miezi 18. Wapi miaka miwili?
Miaka miwili. Haijafika mchungaji unaanza kelele. Mchungaji amesema subiri miaka miwili ipite ndio uanze kelele.
Kudanganya, wameweza kutudanganya toka siku nyingi. Siku ile baada ya kumaliza ile nani walisambia kesho. Kesho. Mimi kesho kajua anazungusha mabati. Mpaka leo hamna bati wala msumari. Sijaona pale Jangwani ukiwekwa. Tukakuta kimya. Kwa sababu injinia ambaye tukadanganya siku za nyuma kwamba nagombea muhula huu, muhula huu tunajenga uwanja, uwanja tujauona mpaka leo. Kwa hiyo tumedanganywa mara hizi mara mbili. Kwa hiyo sisi tunachomfahamu kwamba Yanga Afrika kujenga uwanja tunahisi mpaka Yesu arudi. Sijui kujenga uwanja sijui. Na hii ni kiki ya injinia kwenda kugombea uongozi mwezi wa 7. Lakini kuambia eti Yanga anakujenga uwanja, hiyo ni never, hiyo haiwezekani. Na kama Yanga atajenga uwanja, atajenga uwanja wa mazoezi. Ground, stadium, wewe.
Umeona kwenye laptop?
Mchezo ni. Laptop hata sisi tunao laptop. Siku hizi kuna AI wanaita. Hiyo inatengenezwa tu. Kujenga ground si kazi nyepesi. Miezi 24 tunawapa miezi 24 kusema ajenge ground ni ngumu sana. Amejenga sana uwanja wa mazoezi sana. Na najua ndio atakachofanya Yanga. Lakini kujenga ground ya watu kukaa watu 20 na kati, 20 na ngapi sijui ni ngumu sana sana. Na eneo lenyewe ni finyu lile. Ile eneo lile lilipimwa ikaja kuonekana kwamba ni eneo ambalo litajengwa daraja, ni eneo ambalo lina upanuzi wa ule mto. Leo unaambiwa unajenga ground, ground utajenga vipi? Labda ungedanganya kwamba na kujenga Kigamboni hapa ningeweza kuelewa. Pale watajenga tu uwanja wa nini? Wa mazoezi. Na ground inakuwa ni ngumu sana. Hata kama mtu ambaye sio mtu wa mpira ukimwambia ujenge ground hawezi kuelewa.
Kwa naamini engineer amewaongopea na Yanga.
Engineer uwanja atajenga. Mimi namheshimu sana yule bwana. Yule namheshimu sana, namheshimu sana sana. Atajenga lakini uwanja wa mazoezi. Lakini kuniambia kujenga ground inaingiza watu mle sina maduka pembeni na ndani, haiwezekani. Kujenga labda akajengee kule wapi Kigamboni, lakini sio hapo.
Kwa nini hapa ishindikani?
Kwanza eneo ni finyu. Kwa sababu ukiangalia mto na wao labda wajenge juu ya mto. Mto na eneo lao ni mto, kwa sababu ataupanua, utasogea, utakuja karibu na ile jengo lao. Sasa ukiniambia unajenga ground pale ndio unapata wakati mgumu. Sijui ramani, siku hizi kuna ramani za Kichina inawezekana, lakini kwa mimi kwa utaalamu wangu, unajua wangu ambie kitu kimoja, mimi ni msomi unajua. Ni msomi na mbaya zaidi na mimi nimesomea mambo hayo hayo.
Engineering.
Engineering. Kwa hiyo anaponiambia na nikipata picha ya serikali kupanua ule mto, wakaniambia watajenga ground, ndio napata wakati mgumu. Nimesema inawezekana kwa sababu kuna michoro mingi, lakini kwa mimi nanipa wakati mgumu sana wa kuona kwamba Yanga atajenga uwanja pale.
Ligi kuu inarejea, lakini pia mashindano ya CRDB yanarejea. Young Africans dhidi ya Azam, nyinyi dhidi ya Coastal Union. Malengo yenu kama Simba ni ligi kuu tu mkipata inatosha, ama mnahitaji pia na CRDB, yani mbebe yote?
Kwa ukame tulionao Simba inabidi tubebe makombe yote. Sasa tuende kwenye uhalisia.
Ndio.
Sisi kuchukua ubingwa kutategemea Yanga kuteleza. Umeelewa? Sasa je, ukiangalia Yanga ambayo yule bwana alisimama siku ile kwa sababu yule bwana alikwambia Yanga bingwa, wewe angalia mara mbili mbili. Yakwambia Yanga bingwa anamaanishaga kwa sababu katuaminisha misimu karibu mitatu. Kwa hiyo huu tukisema kwamba ni muongo, tutakuwa tunasema uongo na sisi. Katuaminisha mara tatu Yanga bingwa na Yanga anabeba ubingwa. Juzi kapewa kipaza sauti pale, wao unasemeje? Kasema kwa wasiwasi, lakini ndio hivyo kwambia Yanga bingwa.
Je, kwa mechi hizi nne tunaangalia sasa kiutaalamu, tunatoa ushabiki. Yanga kuna timu anaweza kadondosha.
Ana mechi na Azam.
Sasa Azam ndo tena pauka muamini hata TRA. Au Mashujaa. Lakini Yanga nani usimwamini?
Yanga ana mechi mbili na Azam mfululizo.
Nasema hivi, hiyo ya Azam zote anaweza kagongwa. Yanga usimpe za nani? Azam usimpe zamana wewe. Mimi simwamini hata kidogo. Mimi mtu anaweza nikamwamini labda huyo TRA au labda huyo Mashujaa. Lakini ukiambia Azam, Azam hata sasa. Azam waliingiwa na tatizo hilo sisi tuka siku nyingi, waliingiwa na mfadhaiko walikutana na Yanga. Kile kutana na Yanga mfadhaiko unakuwepo. Yule kutana na Simba mfadhaiko unakuwa haupo. Kwa hiyo simwamini mpaka kesho kutwa. Uje uniambie eti Azam anaweza kushikilia bomba na Yanga mpaka mwisho. Never, never. Yanga atafungwa na timu kama ilivyofungwa na Dodoma. Ndio Yanga anapotezaga. Lakini Azam Allah. Tena anagongoka mpaka 3, 4. Tena safari kafungwa kama mfululizo sasa hivi.
Ndio.
Kafungwa mfululizo. Kwa hiyo sioni Yanga Azam akisema kwamba anaweza kumfunga. Sijui. Yanga anaweza kafungwa na timu yoyote, lakini sasa hiyo ni kuomba dua tu, lakini tayari mimi nampa nafasi kubwa sana Yanga.
Azam si mkubwa mwenzie, kwa watu wanaamini mkubwa mwenzie mechi itakuwa
Ile sio kumwamini hata kidogo. Tena akiwepo Ibenge kafungwa vizuri tu, ambapo tulikuwa tunamtegemea atatubeba, yeye ndio kaja katuangusha mazima. Sasa kumwekea zamana yule? Sio kumwekea zamana. Timu ambayo tunaitegemea asilimia kubwa labda Mashujaa.
TRA.
TRA. Hao hao.
JKT.
JKT na ndio wale wale. Hao wawili hao. Wajitahidi basi watusaidie sisi Simba. Maana sisi tumeshindwa. Tumeshindwa kumfunga Yanga. Sasa utasema tumemfunga. Tumeshindwa kwenye ligi kuu kumfunga Yanga, tumetoa sare zote mbili. Maana tumeshindwa, kwa hiyo watusaidie. Huo ndio kweli. Watusaidie watufungie.
Waambie JKT sasa.
JKT sikuamini. Mimi na kwa TRA nisaidie. Niko chini ya miguu yako TRA. Na Mashujaa nisaidie. Sio nakuja kesho kutwa. Jisaidieni, lakini Azam sikuamini ngo. Sikuamini wewe. Nikusiwezi kukupa zamana. Kwamba tumfunge Yanga Simba chukue bingwa? Sasa. Ile Mashujaa nakuaminia wewe bwana jeshi. Julio bwana fanya kazi yako. Mpaka dakika mpaka half time Yanga mbili. Yanga shafungwa goli mbili. Kwa hiyo nakutegemea. Julio usiniangushe.
TRA.
Mpaka half time. TRA sare tu inatosha. Azam gongwa na Yanga anaweza kutakiwa. Mimi Azam simwamini hata kidogo. Simwamini, simwamini, simwamini. Tena alipokuja Ibenge ndio usiseme. Azam labda kipindi cha nyuma hapo sawa, lakini Ibenge wala wala. Tena ndo Nado unamwona anakimbia hivi anarudi tena hivi. Nado anakimbia hivi anarudi hivi. Nado ndio huyo anakaza na Simba ndio leo yuko hivi. Maana yake nini? Ile yenyewe timu imegawanyika. Kuna watu wa Simba, kuna watu wa Yanga. Kwa hiyo siipi nafasi. Mechi zangu mbili na tukishindwa hizo nguvu tupeleke kwenye FA. Tupeleke FA. Tuchukue FA tuchukue ubingwa. Na kwa FA tena Yanga nao anataka tena. Yaani huyu bwana. Yaani kuna huko FA na anataka tena Yanga.
Na Azam.
Na yeye anataka tena. Na kuna jamaa huyo mdogo mdogo huyo. Huyo sianza maombi bado. Ule mfupi yule.
Okelo.
Yule anatishio yule.
Okelo Starboy.
Mtoto yule nitishio yule. Yule Okelo.
Anamkimbiza Faisal pale kwenye mbio za ufungaji.
Okelo sikajalisha dogo. Tujaribu ku appreciate mtu kitu ambacho anakifanya. Hata kama hutaki. Kaja dirisha dogo lakini kafanya kitu kizuri mpaka leo. Ukimkataa utaonekana sio mtu wa mpira. Lazima ukubali kwamba kaja dirisha dogo lakini kuna kitu kakiongeza ndani ya Yanga.
Magoli 11, assist 8.
Ya, kwa muda ambao ameingia dirisha dogo. Lazima tu appreciate kwamba kuna kitu kafanya. Sisi Simba Sports Club tungekuwa na Soa. Tungekuwa na Soa. Simba alikuwa anaongoza ligi. Lakini sasa Soa naye sasa ana matatizo zaidi ya hiyo kuongoza ligi sasa. Umeona kazi?
So
Ana matatizo makubwa kuliko kuongoza hiyo ligi. Kwa hiyo ikabidi tuende na Gomez huyo huyo. Ambaye nafasi 5 kambani anaigiza moja, nne anakosa. Ndio ibidi tuende naye. Lakini Soa tungekuwa naye kwa aina ya mfumo wa kina Libasse, Oura na kina Chama. Soa angefunga sana mpaka sasa alikuwa anaongoza. Lakini sasa Simba wao wana msimamo. Hapa hata tukose ubingwa lakini lazima kuendeshwa na mtu ambaye ana tabia hizi. Na hisi Simba ndio kufanya hivyo. Na nikwambie hakuna kiongozi ambaye atatamani kumkataa mchezaji ambaye ana uwezo. Hapana. Ukiona mpaka Simba wameshindwa, unajua huyo ameshindikana.
Shukrani bwana.
Asante sana na Mungu aibariki Jembe, izidi kustawi zaidi.
Amen.
Izidi kwenda juu zaidi.
Amen.
Izidi kufanya makubwa zaidi.
Amen.
Istawi zaidi ya hapa.
Amen.